Stori kubwa ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni stori ambayo inamhusu mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo ambaye sasa hivi anasemekana kwamba ndo wifi wa taifa, ndo shemeji wa taifa, ndo mrembo ambaye anamilikiwa na Diamond Platnumz, Chibude Chibudenga, mpenzi halali kabisa, au sio? Sasa design kama kuna kamjadala ambako kule kwenye ukurasa wa Instagram watu wamekaanzisha, yani ni kama vile tu kahoja kalikuwa ni kadogo, lakini kadri masaa yanavyozidi kwenda mbele ndo hivyo hivyo haka kamjadala kanazidi kuwa kakubwa. Watu wanasema kwamba hivi kwa haraka haraka mtu akikuuliza hapo kwamba nani ambaye kwa sasa hivi anamlea mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch ambaye ni Nasibu Junior. Yani kwa haraka haraka kwamba nani ambaye unafikiria anamlea kwa sasa hivi? Je, utajibu kwamba Tanasha Donna anamlea yule mtoto au ni nani ambaye anamlea? Ni bibi yake Mama D, Mama Dangote, Bi Sandra? Hebu twende sawa, alafu majibu yote yatapatikana hapa, au sio? Ya design kama kwa sasa hivi wazazi hawa, baba pamoja na mama wa mtoto Nasibu Junior, yani Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, wako very busy, wako very busy, wanahangaikia project zao za kimziki, wanahangaikia kama vile Tanasha Donna kwa sasa hivi anahangaikia sana uzinduzi wa EP yake, au sio? Ya ambayo inaenda kuzinduliwa hivi karibuni hapo Kenya. Ni tarehe 31 kama sikosei, mwezi huu, mwezi wa kwanza atakuwepo na Diamond Platnumz. Kwa hiyo design kama sasa hivi ndo kitu ambacho kinamuumiza sana kichwa. At the same time yuko very busy kuhakikisha kwamba mziki wake ambao ameutoa, ambao ni moja kati ya miziki ambazo zitakuwemo kwenye hiyo EP yake, huu mziki ambao unaitwa Ravi au unaitwa Lavi, au sio? Ya ameutoa yeye pamoja na Mbosso. Design kama pia unamuumiza sana kichwa kuhakikisha kwamba anaupush kwa namna moja au nyingine unafika mbali zaidi. Sasa watu wameona huo busy wa Tanasha Donna na kuconnect dot na kusema nani ambaye anamlea mtoto? Je, mtoto anapata time ya kunyonya maziwa ya mama au mama ndo yuko busy studio? Mtoto anapata muda wa kucheka na mama au ndo mama yuko busy na mziki? Mtoto je, anapata muda angalau wa kukaa na kuenjoy mikononi mwa mama au mama ndo yuko very busy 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 kuhakikisha kwamba mziki wake unafika mbele? Ni swali ambalo design kama limekosa majibu. Sasa watu wakarudi nyuma kidogo na kusema kwamba unajua, kulikuwa ni kama vile kamgongano ka hoja kwamba kwenye familia ya Mama D, Mama Dangote, kuna ugomvi baina ya Mama D pamoja na Tanasha Donna, kwamba design kama inavyoonekana ni kwamba Tanasha Donna Oketch yuko very busy mpaka yule mtoto anatelekezwa. Yani design kama yani anakuwa kama vile ametelekezwa kwa sababu hapati kitu chochote kutoka kwa mama. Mama yuko very busy, yani akipata muda labda jioni amechoka amekuja kulala, lakini mchana kote yupo studio, unaona eh? Sasa watu wakasema kwamba Mama D alimkataza Tanasha Donna asimbe mziki, kwamba Tanasha Donna hebu kaa kwanza, lea mtoto, akisha kuwa basi ndo utaanza sasa hiyo talenti yako kuikuza, lakini kwa sasa hivi hebu kidogo kuwa busy na mtoto. Lakini Tanasha Donna akaonekana kugaili, au sio? Ya ndo na maana inasemekana kwamba hata kipindi ametoa mziki wake huo wa Lavi, design kama Mama D alichelewa sana kuposti kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa kipendi. Tanasha Donna Oketch alikuwa ameambiwa akae kwanza ale mtoto. Lakini pia tukirudi kwenye ile safari ambapo walikuwa wakielekea Kigoma, Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, Tanasha Donna Oketch alionekana yuko very busy. Watu wakasema mbona Tanasha Donna Oketch kila atakapoonekana anakuwa hana mtoto? Je, mtoto huyu analala safari nzima? Yani kwamba hata kwenye yale mapango aliposhuka Tanasha Donna alionekana hana mtoto. Mle ndani ya treni wanacheza cheza, Tanasha Donna hana mtoto. Watu wakajiuliza maswali kwamba je, mtoto ameachwa maybe Dar es Salaam au mtoto kaachwa Kenya? Nini ambacho kiko nyuma pazia? Mbona Tanasha Donna tumuoni ana mtoto? Ni swali ambalo watu wengi walikuwa wakijiuliza, lakini kumbe wanadai kwamba mtoto alikuwemo mle mle na mtoto alikuwa kwa shangazi zake. Sasa wakasema kwamba kwa nini Tanasha Donna anakuwa hayupo busy na mtoto? Yaani kwa nini Tanasha Donna anakuwa ni kama vile hampi care yule mtoto? Watu wakadai kwamba yani ilikuwa mbona ni tofauti kwa Zari. Zari mbona alionekana yuko very busy na watoto wake? Kwa nini anaonekana Zari kwamba alikuwa anawakea watoto? Na of course hadi sasa hivi Zarina Hassan si haba kwenye mambo ya kulea watoto. Yule mama si haba. Anadai kwamba ndo kitu ambacho anakipenda kulea. Yani ndo kazi ambayo anaipenda. Yani kuliko kazi zote we mnyima, lakini mpe kazi ya kulea. Ni kazi ambayo anaonekana kuipenda sana mwanadada Zarina Hassan. Sasa kumbe ni huluka bwana. Unajua kama huluka mtu ni kulea watoto basi Itakuwa ni hivyo hivyo. Lakini kama Tanasha Donna Oketch anaonekana yeye bwana kwenye mambo ya kulealea, yani hapendelei sana. That's why unamkuta mtoto wake hayupo naye kwenye safari nzima ya Kigoma, hakuwa naye, ijapokuwa alikuwa naye kwenye treni. Sasa watu wakajiuliza, na maana mtoto kalala safari nzima? Haiwezekani, au sio? Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch wanasema kwamba ni mtoto wake wa kwanza, lakini mbona hana malezi yale, yani hana ile feeling kwamba this is a first born. Yani kwa nini hana, yani unajua zile, yani yuko very busy, yani yuko busy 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 kweli kweli. Na watu wanadai kwamba akirudi jioni unakuta ndo ana rekodi video, anaposti kwenye Insta story yake, watu waone kwamba mbona Tanasha Donna yuko na mtoto, lakini kumbe masaa yote mengine unakuta yuko busy tu na mambo yake. Yani unakuta yani hata ajali kabisa kuhusiana na mtoto. Ni jambo ambalo watu wengi sana wamejiuliza na kusema kwamba kwa nini Tanasha Donna anakuwa hivyo. Kwa hiyo kumbe maybe hata kwenye kale ka ugomvi kwamba Mama D, Mama Dangote alimwambia Tanasha Donna kwamba aache kwanza masuala ya mziki, yani ale kwanza mtoto, hakikisha kwamba mtoto amefika katika sehemu fulani hivi ya kujitegemea, basi ndo atakuwa anafanya mziki kwa raha, yani atakuwa anafanya mziki yuko comfortable kuliko sasa hivi kufanya yupo na mtoto, au sio? Ya mara ya kwanza pale Tanasha Donna Oketch alionekana yupo studio lakini ana mtoto. Yani alimaliza tu kujifungua siku kadhaa zikapita, akaja kuonekana yupo studio ana mtoto. Watu wakasema he, yani Tanasha Donna hajataka kabisa hata kupumzika. Yani kamaliza tu kuzaa, yani hata uchungu ule bado haujapoa, kazama studio. Lakini ilikuwa ni kitu kizuri kwa sababu alionekana yupo studio na mtoto wake, au sio? Wakasema yeah, yani mtoto wa kwanza bwana kidogo ndo hivyo, anakuaga na mapenzi sana kwa mama, yani mama anampenda kweli kweli. That's why Tanasha Donna ameamua hata studio aende naye. Na mmoja kati ya dada zake Diamond Platnumz ambaye ni wifi yake Tanasha Donna, hapa nakuwa namuongelea Esma Platnumz, anajiita Yuda, aliweza kuhojiwa kwamba vipi bwana, tuna mashaka maybe na Tanasha Donna kuhusiana na malezi, kwa sababu huyu ni mtoto wake wa kwanza, sasa maybe anaweza asiwe fit kwenye kulea, au sio? Lakini kitu ambacho alikijibu Esma Platnumz ni kwamba Tanasha Donna ana ule moyo wa kupenda sana watoto. Akadai kwamba hata Esma Platnumz anapokuwa anasafiri maybe kufuata mizigo zake nje ya nchi, akiwaacha watoto kwa Tanasha Donna Oketch anawakuta wako poa kabisa, wana enjoy life. Lakini at the same time akaongezea kwamba hata anapotaka kuwachukua wale watoto maybe sasa katoka safarini amerudi Tanzania, amefika kwenye nyumba yake, design kama akitaka sasa kuwafuata wale watoto watoke kwa Tanasha Donna kule Mbezi, wale watoto wanang'ang'ania, au sometime Tanasha Donna anawang'ang'ania, anasema bwana acha bwana watoto nikae nao sijui. Kwa hiyo akaonekana ni mwanamke ambaye anapenda sana kulea, ni mwanamke ambaye ana moyo wa kukaa na watoto. Lakini sasa imekuwa tofauti kwa huyu Nasibu, yani Nasibu anaonekana kama kutengwa tengwa sana, na muda mwingi yupo na mashangazi au yupo na watu ambao ni watu baki tu walezi, au sio? Ni kitu ambacho watu wengi sana wanaonekana kukiongelea na kusema kwamba maybe inaweza ikawa ni moja kati ya kitu ambacho Mama D, Mama Dangote kinamfanya amchukie Tanasha Donna, au kitamfanya watu huko baadaye amchukie Tanasha Donna kwa sababu anaonekana yuko very busy na mziki wake kuliko mtoto. Shusha kwa maoni yako wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa WCB, shusha maoni yako wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa Tanasha Donna Oketch. Wewe unasemaje bwana? Mtu akikuuliza kwamba Tanasha Donna Oketch, wewe unahisi anampa kila kitu ambacho mtoto anastahili au rahasha? Shusha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.